Niko hapa bado kijiji cha Shitage. Unajua huku Usukumani maneno ukiongea lazima uyakandamize, sio Shitage, Shitage. Shitage. Kwa hiyo nimekutana na mzee ambaye ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu, ana nguvu za Mungu, anampenda sana Yesu, lakini alikuwa mchawi zamani. Sasa nimetamani sana kujua ushuhuda wake kwamba ilikuwaje mpaka akaamua kuachana na hayo mambo. Alikutana na nini mpaka akaamua kumwamini huyu Yesu? Na huko mwanzo alikuwa anafanya nini? Manake watu mpaka sasa wengine kama hawaamini kama kweli kaokoka, lakini yeye kweli ameokoka na anampenda Mungu na anamcha Mungu. Sasa natamani tumsikie kidogo na tusikie ushuhuda wake kwa ufupi sana. Karibu sana mzee wangu.
Asante, asante sana, asante mama. Mimi kwanza kwa majina naitwa Edward Jayunga Mkono, ni mkaaji wa hapa Shitage, mwenyeji wa hapa Shitage. Nimeokoka na mpenda Yesu na namtumikia. Zamani wakati sijaokoka nilikuwa kwenye mambo yangu ya nguvu za giza ambazo nilizithamini sana, zilikuwa zinanisaidia. Nilikuwa na hirizi mojawapo ambayo nilitoa Sumbawanga Ufipa kule, maana Ufipa kule wanatambulika ni wenyeji wa madawa, na kweli niliweza kufika Ufipa nikapewa hiyo hirizi, nikawa nayo, nikaithamini kwamba ni ya kunilinda, kila jambo inanilinda, na kweli ilikuwa inanilinda. Ukicheza vibaya hiyo inakulamba. Na hiyo hirizi nikiwa nayo, ilikuwa natembea nayo mfukoni, maana nilitengenezewa kaduara kidogo hivi kenye uzi mwekundu, unaona. Kwa hiyo hako napobadilisha suruali unakabadilisha unakaweka umo mfukoni. Basi nimekaa nayo hiyo hirizi, lakini baada ya kuja kulisikia neno la Mungu kutoka kwa mchungaji Simon ambaye alifika hapa kwenye kijiji chetu cha Shitage hapa, kalihubiri neno la Mungu, nikaona kwamba kumbe ni upuuzi mtupu ambao ninao niliouthamini na kuwaamini. Hiyo hirizi nikaona haifai. Yesu kumbe nikaona ndo mwenye mamlaka na anayeweza yote, hakuna mwingine. Nikaokoka. Na kweli hiyo hirizi ilibidi nimpigie simu mganga wangu. Nilipompigia simu kwamba hiyo hirizi mimi nimeokoka, nataka ichomwe moto, akasema hapana, usiichome, toka mazingira ya nyumbani ukaweze kuizika sehemu. Nikasema hapana, maana nilijua kwamba itakuwa inanisumbua. Na kweli hiyo hirizi alisema basi anyway ichome. Basi mchungaji wetu ambaye ni mchungaji Daudi Emmanuel Jilala aliweza kweli kufika nyumbani, nikaitoa hiyo hirizi ikachomwa moto. Kwa hiyo mpaka sasa hivi natumika kwa Yesu, ambako kumbe mambo yote yanawezekana kwa Yesu. Mchawi hawezi, kila kitu kwa Yesu anabariki. Kwa hiyo nafikiri kwa mafupi ni mengi, lakini siwezi kuyazungumza.
Asante sana baba kwa ushuhuda wako. Nikuulize swali moja.
Ndiyo.
Kwani wakati nyinyi mnafanya hayo mambo mlikuwa mkienda kwa walokole, labda kwa watu waliookoka, kulikuwa kuna tofauti yoyote kati ya kuenda kwa walokole kuwafanyia uchawi na kwenye watu ambao hawana Yesu? Kulikuwa kuna tofauti yoyote katika kazi zenu?
Asante mama. Kwa walokole na kwa watu ambao sio walokole tulikuwa tukienda, unaona, lakini tuliokuwa tunafaulu zaidi ni hawa ambao hawakuwa na Yesu, maana wale wako wazi, hakuna njia yoyote ya kuzuia wala ya kufanya nini, unapita tu.
Amina. Kwa walokole kwa mnakuta nini? Kizuio.
Kule tulikuwa tunakuta mambo yetu tu yalikuwa haendi vizuri.
Hayaendi. Sawa. Basi nirudi kwa mchungaji ambaye ndiyo mchungaji aliyechoma huo uchawi wako.
Je, mchungaji, haya yanayosemwa ni kweli? Na wewe una lolote la kuongea kuhusu haya mambo na una lolote la kumwambia mtazamaji?
Ni kweli kutokana na tukio la mzee, mimi ndo nilichoma hiyo hirizi. Tena tulichoma mchana kabisa majira ya saa 10 jioni mbele ya watu. Basi mzee akaleta hiyo hirizi kwamba mimi nimeamua kumpa Yesu maisha yangu. Tukachoma, tukisha kuchoma tu hirizi yake, ni mzee aliyekuwa anatisha sana kwenye eneo letu hili. Anafahamika sana, humu wanamfahamu, iwe watoto wadogo, wa baba wanamfahamu. Lakini bado tukachoma tena, alikuwa na mkuki fulani, alikuwa na una uwezo akilitazamisha jua namna hii linapoteza uwezo wake, hata kama ilikuwa limechemka. Vitu vyote tulivichoma vyote moto. Na ninashukuru Mungu anaendelea kwenye wokovu, ila akawa sababisho kubwa kwenye eneo au kwenye mtaa ambao anakaa, watu wengi sana wameokoka. Lakini pia akapelekea wachawi wengi sana wameokoka. Bibi mmoja aliokoka kupitia ushuhuda huyu mzee, na yeye tukachoma uchawi yake, na alikuwa amefuga fisi 200 walikimbia, na ni mshirika wa hapa.
Aise.
Sema tu kupata muda tungeonyesha, ungemhoji na mawili matatu.
Aise.
Na yule bibi anaendelea vizuri, na mkutano ameumaliza, yupo kila siku na mume wake.
Na ofisi waeleweke wamekimbilia upande upi wala au watadhuru watu labda.
Ila hapana, isipokuwa tu tunashukuru kazi ya Mungu, operation kubwa imefanyika.
Amina.
Na bibi mwingine hao hao tu kwa sababu ya mtaa wa huyu mzee ameokoka, na wakawa wanamfuatilia, kujaribu kumfuatilia, wanashindwa.
Ndio. Kumrudisha nyuma.
Wanakuta nguvu alionayo haiendani. Kwa wakajikuta watu wengi sana mtaa huu huko maeneo ya huku panaitwa Mahimba huko, ndio mtaa ambao nguvu za giza zimekaa sana eneo hili.
Wanakuja kwa Yesu.
Lakini kwa ushuhuda wa mzee, watu wengi wamekimbilia kwa Yesu.
Naam, hayo ndo mambo ambayo nimekutana nayo hapa kijiji cha Shitage. Shuhuda ni nyingi, yani watu wanamgeukia Yesu, wanaachana na mambo ya ushirikina, ya uchawi. Sijui wewe unasubiri nini? Unaendelea kuamini waganga, unaendelea kuamini uchawi, watu wanakimbilia kwa Yesu. Kwa hiyo karibu kwa Yesu, kuna mambo yote. Mungu akubariki.